Katika mambo muhimu sana ambayo yanaweza kuijenga ndoa lao yakizingatiwa, au kuivunja na kuiharibu ndoa ikiwa yatapuuzwa. Masala madogo madogo tu, na mengine ndiyo ambayo huhatarisha ndoa. Ukienda ukakuta watu wamegombana, wanataka kuachana, ukitafuta chanzo utagundua ni mambo ya kipumbavu tu madogo madogo, na ndiyo ambayo huleta hatari kwenye ndoa. Tusitafute mambo makubwa makubwa. Mara nyingine yale makubwa huwa ni matokeo tu, lakini kiasli ni mambo madogo madogo. Kwa hiyo alikuwa akihusia huyu mama Umama bintu Al-Harith. Kwa mfano, katika mambo muhimu sana, kushiriki furaha na huzuni za mwenzako. Tunamzungumza mke, mwanamke, lakini ukweli mambo haya yanahusu pande mbili kwa kiasi kikubwa. Ukiona mume wako hana furaha, alafu wewe ukaishi na furaha, ukaonyesha furaha, ukawa na uchangamfu wa ziada, usishiriki naye katika huzuni yake, hili jambo huwa halijengi. Yani sisi waume tukitoka huko nje, tumekwenda mbio, tukirudi majumbani, tumerudi katika nyumba ya amani, mahali pa utulivu, na kule tumetoka katika mapambano. Unapokuja nyumbani umechoka, huna uchangamfu, mke anatakiwa ashiriki na wewe katika ile hali yako. Siku ambapo umepatwa na jambo limekusibu la huzuni, Umama huyu anamuhusia binti yake, ole wako ukaonyesha furaha wakati yeye ana huzuni, au ukaonyesha huzuni wakati yeye ana furaha. Sasa hili ni jambo dogo tu ukilitizama, lakini linajenga au kubomoa. Kwa hivyo unatakiwa wewe ukimwona mwenzako ana huzuni usionyeshe furaha, ukimwona mwenzako ana furaha wewe usionyeshe huzuni. Hii ni nukta muhimu sana. Lakini katika maeneo ambayo wanawake wanakosea na ambayo yamehimizwa sana na mafunzo ya kidini, na mama huyu pia amemuhimiza binti yake, anamwambia usifichue siri zake. Unaweza ukadhani suala la kufichua siri ni suala dogo. Mwanamke anayefichua siri akikutana na mashoga wake, marafiki zake, taarifa zile zikamfikia mume, mume ataanza kuwa msiri katika mambo mengi kwa mkewe. Amenunua kiwanja hatosema, amejenga nyumba mahali hatosema, ana biashara fulani amefanikiwa hatosema, mshahara wake hatomtajia mkewe, kwa sababu tayari amemuona si mtu mwenye kuhifadhi siri.